Karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, tukimulika masuala mbalimbali ambayo yanaendelea katika ulimwengu, lakini moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni juu ya uvumi wa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, ambaye wakati huu inadaiwa kwamba alikuwa mgonjwa na baadhi ya vyombo vya habari akisema kwamba huenda pengine ameuawa na majeshi ya IDF ya Israel. Lakini kiongozi huyo ametoka hadharani na amezungumza na baadhi ya viongozi. Kiongozi wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amejitokeza hadharani huku kukiwa na uvumi wa ugonjwa mbaya. Afisa wa Iran ambaye alijeruhiwa katika mlipuko wa vifaa vya simu huko Lebanon mnamo mwezi Septemba alikutana na kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei, na kulingana na tovuti ya Khamenei, wakati wa mkutano huo uliofanyika siku ya Jumapili, Mojtaba Aman alimwambia Khamenei kwamba jicho lake la kulia linaweza kuona kwa kiasi na jicho lake la kushoto lilikuwa likipata nafuu. Hii ni baada ya mashambulizi ya Israel yaliyofanyika huko Lebanon, mashambulizi ya simu ambayo yaliwakumba Hizbullah. Kali ya Iran imekanusha ripoti za kiongozi muadham kwamba anaumwa, lakini pia uongozi wa nchi hiyo umesema kwamba kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei hakuumwa wala hakukaribia kufa, na hizo ni propaganda katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kutoka katika mataifa ya Magharibi. Hata hivyo, hali ya kukosa ufahamu kwa chapisho lililotolewa ni uongo mtupu, na hii ni kwamba ni katika kutweza propaganda za watu wa Magharibi. Picha katika ukurasa wa X zamani Twitter ilionyesha kiongozi huyo akiwa na Mujtaba Aman, balozi wa Iran nchini Lebanon. Jarida la Iran International liliripoti majadiliano ya baraza la wataalamu la taifa kuhusu wagombea katika kinyang'anyiro cha kumrithi, akiwemo mtoto wa Khamenei Mujtaba Khamenei, lakini hitaji la kutambua mrithi linatokana na hatari ya kuuawa inayokabiliwa na kiongozi mkuu, sio kwa sababu ya afya mbaya, kulingana na ripoti hiyo. Lakini pia Iran ikasema kwamba zote hizo zilikuwa ni nong'ono tu, lakini hakukuwa na ukweli juu ya afya mbaya ya kiongozi huyo Bwana Khamenei. Mtazamaji, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikufahamisha haya yote kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii.